Pilot, kwa sababu sijui jina lako.
Si mbaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Sam.
Samson.
Exactly.
Hebu njoo msalimie huyu rafiki yangu anaitwa Said Abdi Mwirigi Mkwalkwala la tisa. Ile utaweza ndio utamuita katika hayo yote, ile utachagua mwenyewe. Pia ni mtoto wa miujiza, usione hiyo ndevu alizaliwa nayo. Sitangae. Ndio, msalimie huyo. Haya, mkaribishe hapo. Hamza ananiangalia kama mimi ndio nilimsilimisha. Haya. Karibu tu, karibu rafiki yangu, usimame, usimame bwana.
Nimekaribia, nimekaribia. Niko sawa hivi ndugu yangu.
Sijui Samson, pengine unaweza kuwa na swali la kutuuliza sisi kama Waislamu. Hawezi kosa swali ama pia kusilimu, wasemaje? Wewe tulia kidogo wewe. Naam. Wewe subiri tu, tulia. Samson, unaweza kuwa na jambo?
Nakusikiza vizuri ndugu yangu.
Ndio.
Mara nyingi mimi kama Mkristo lazima nikuwe na swali nikifika mahali Waislamu wenzetu ama marafiki zetu, kulingana na vile umesoma kwa Quran, wanahubiri.
Ndio. Iko Waislamu. Ndio. Naam. Ndio.
Nikikuja hapa kwanza nimealikwa na ndugu yangu huyo amesimama karibu na gari hapo,
Huyu ni ndugu yangu kabisa, huyu ni ndugu yangu Muislamu.
rafiki yangu kabisa.
Ndio.
Tumekuwa tukibishania kuna uzuri gani katikati ya Uislamu na kuna uzuri gani katikati ya Ukristo.
Naam.
Ndio leo akaweza akaniambia, hebu tuende pale ukaweza kusikia yale maswali ambapo umekuwa ukiniuliza.
Ndio.
Swali tumekuwa tukibishania sana ni kwamba hii mambo ya Uislamu na Ukristo ilianzia wapi na mbona inakaa inaleta uadui katikati ya Waislamu na Wakristo?
Ndio. Naam.
Ameweza?
Sasa hili swali lako linawekwa mara mbili. Kwanza, Uislamu ulianzia wapi na Ukristo ulianzia wapi? Alafu hii ya tatu ya uadui hiyo tutakuja, lakini kwanza tuone Uislamu na Ukristo mahala ulipoanzia, alafu sasa tuangalie kama kweli kuna uadui baina yetu. Sawa kabisa.
Ni sawa.
Kwanza Uislamu ulianzia wapi? Ustadh Hamza, unaweza kuja ukamweleza huyu ni ndugu anauliza kusoma, anataka kufahamu, hana fujo, anataka tu kusoma kujua Uislamu ulianzia wapi, hajakuja kushindana wala kujionyesha. So ni vizuri tupatiane elimu. Hii ni nafasi ya elimu. Wachana na huyu, huyu ashindwe katika jina langu.
Riverside
Kwanza mpe, angalia, nimpe maiki, mpe maiki. Brother Sam, mimi naitwa Hamza.
Yes. Yes, Hamza.
Nafurahi sana kwanza umekuja. Ila sasa mimi nauliza, mgeni akikuja kwako akibisha hivi hodi, unamwambia aje?
Karibu.
Asante. Akishaingia unamwambia aje?
Keti.
Haya, mimi nakwambia keti, maana uko kwangu hapo.
Anaketi ikiwa kenye memleta inafaa keti, lakini kenye imenileta haifai ni keti. Kuna wakati nitaketi, usiwe na wasiwasi.
Haya basi, sawa. Umeuliza swali kwamba Uislamu na Ukristo umetoka wapi? Sasa mimi kwanza wacha nianze na Uislamu. Vipi Uislamu umekuja? Si ndio unauliza hivyo?
Hiyo swali langu kabisa.
Kwanza kabisa Waislamu tunatumia kitabu cha Qur'an. Na Qur'an inatuelekeza, inatuambia kwamba kwanza kiumbe cha kwanza kuumbwa duniani kama mtu alikuwa ni Muislamu. Lakini Mwenyezi Mungu kwanza ndiye alituumba katika Uislamu. Mpe huyo mwalimu nisomee sura ya pili aya sura ya pili aya 128. 3:128.
3:28. Aya, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema hivi
Nini?
3 ama 2 mwalimu.
Soma 3:128 kwanza tuone.
Wewe huna lako katika shauri hii.
Aya, soma 2:128.
138.
138, 2:138, samahani.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ehe. Ehe.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe. Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Uislamu ni pambo ambalo alitupambia sisi wanadamu. Jambo la kwanza, Waislamu tunaamini kwamba Uislamu ni pambo alilotupambia sisi wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya Qur'ani aya yake ni ya 30, sura ya 30 aya yake ni ya 30. Sikiza.
Qur'an 30:30.
Inasemaje?
Saidia na baruani hapo.
30:30.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyoambia watu, yani dini hii ya Kiislamu.
Ehe. Naam. Ehe. Ya. Umesikia? Mpe.
Naipata kabisa
Kwa maana hiyo wanadamu wote waliumbwa kwa maumbile ya nini? Kwa mujibu wa Qur'ani, wanadamu wote waliumbwa kwa maumbile ya nini?
ya Mungu Mwenyezi.
Ya Uislamu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano, leo tukiona katika mbingu na ardhi kuna mbingu saba na kuna ardhi saba. Ushawahi sikia kitu kama hicho?
Ndiyo mara ya kwanza
Ndio mara ya kwanza. Umeshawahi kusikia kwamba dunia ama wakati umetengwa katika nafasi tano?
ya hiyo nimesikia.
Umesikia eh? Umeona katika kiganja chako kuna vidole vingapi?
Vitano
Kwa nini?
hazitoshani
Zinasaidiana kufanya kazi.
kabisa.
Ndio vile nyakati vile ilivyo. Kuna asubuhi, kuna mchana, kuna saa 10 alasiri, kuna magharibi na kuna usiku. Sawa?
Kunayo
Imegawanyika katika ngapi?
mara tano
Tano. Ushawahi jiuliza kwa nini? Angalia katika mkono wako, kwa mkono wako wa kulia kuna alama ya moja na kuna V unaangalia chini.
hiyo
Umeona hiyo?
kabisa, iko
Iko? Aha. Angalia kwa mkono wako wa kushoto kuna alama ya V inaangalia chini na kuna alama ya moja. Iko?
naziona,
Iko eh? Aya, mwalimu nataka akuonyeshe namba hiyo hiyo kwanza. Tunaanza na 1 na 8. 1 na V hiyo kwa Kiarabu inasemaje hapo? Muonyeshe.
Ndio hii hapa, ngoja kidogo, ndio hii hapa.
Ni mfano huo uko kwa mkono wako wa kulia, sawa? Kwa mkono wako wa kulia. Angalia sasa kwa mkono wako wa kushoto. Sasa mwalimu, enda kwa 81. Kwa 81. Sura ya 81 sasa. Kwa Kiarabu. Umeona eh? Hiyo kwa mkono wako wa kushoto, sawa?
naiona kabisa,
Sawa eh? Sasa fanya hivi. Kwa mkono wa kulia tunapata ni 1 na 8, sawa? Kwa Kiarabu.
naiona ikichoro, ingawaje sisikii kenye wala sielewi kenye imeandikwa kwa Kurani.
Sasa angekueleza huyu. Nimesema kwa 81, ukiona V na hiyo V vile ninavyoangalia chini ni 8 na 1.
Ya hiyo nimeona kwa mchoro, nimeona kabisa.
Umeona eh? Umeona eh? Sawa. Kwa maana hiyo basi kwa mkono wako wa kulia kuna 1 na kuna 8, si ndio? Angalia kwa mkono wako wa kulia brother. Kuna 1 na kuna kwa Kiarabu, sawa?
Kuna nane iko
Ehe, angalia kwa mkono wako wa kushoto kuna 8 na kuna 1, sawa?
ya naiona
Eh? Sawa, huku ni 18 na huku ni 81. Inakuwa ngapi hiyo?
18 plus 81
Yes.
99
99. Kwa maana hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ako na sifa 99. Sifa ngapi?
99.
99. Sasa kwa Waislamu ndio kwa sababu unasikia tunasema kwa Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ametuumba katika umbile la Uislamu.
Sasa mtu
Hebu ungenipa nafasi kidogo niweze kuuliza maswali zingine mahali tunapitia, sababu labda tuende mbele kabisa mpaka nikuje nikasahau zingine.
ehe, aha,
Hii maelezo unanipa kulingana na mchoro wa mkono, sijasikia mahali inaongelelewa kwa Quran.
naam,
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, naona ikinipoteza kidogo. Nilipenda kujua mahali Uislamu imeanzia, Ukristo ukaanzia, na uadui inaingilia katikati kutokea wapi?
Ndio nilikuwa naelekea huko sasa, ndio nilikuwa naelekea huko sasa.
Sawa, tuendelee.
Mtu wa kwanza ambaye alikuwa Muislamu ni huyu, sura ya pili aya yake 213
Qur'ani 2:213 Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? Nini? Naam, naam.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
Mpe Nabii Adam, unamjua ni nani?
Adam namjua kabisa
Kama nani?
kama mtu wa kwanza
Kama mtu wa kwanza. Qur'ani inasema watu na
aliyeumbwa na Yesu na Mungu, pole, kama mtu wa kwanza aliyeumbwa na Mungu,
aha. Qur'ani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Nabii Adam.
Aya, mpe. Endelea.
kisha wakaitilafiana.
Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na vile vile waonyao.
Ehe. Na nini? Unaona, Mungu akaleta manabii watoa habari njema, kisha na hao wamekuja kuonya. Mpe kwanza. Unakubali kwamba manabii walikuja kwa sababu ya kuonya watu wanadamu? Unakubali hiyo?
Hapo tunatofautiana kidogo.
Naam.
Wanabii hawakukuja kuonya wanadamu kulingana na kuelewa kwangu na kulingana na vile nimesoma katika kitabu ya Biblia.
Biblia, manabii walikuja kufanya nini?
Hapo siwezi nikaeleza sana, labda ningekuwa na Biblia na niweze kupata hii verse yenye inaongelelea.
Biblia iko hapo. Kwani manabii hapo walikuja kufanya nini?
Kulingana na kuelewa kwangu na Biblia, wanabii walikuja kuhubiri neno njema ya Mungu.
Na si wao walikuja kuonya na kufunua maneno ambayo Mungu amewatuma, sawa?
Labda kuelewa kwa Kiswahili ndio kuje kuwe tofauti kidogo, juu mi mara nyingi najua kuonya, it's like to give order.
No, no, no. Kuonya si ku give order. Kuonya ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwamba mfanye hiki ndio Mwenyezi Mungu anataka, iwapo hamtafanya basi kuna hiki ambacho kitawafanyikia.
Hapo sasa tunapatana kabisa.
Umenielewa vizuri?
Walileta ujumbe, yes, ambapo ukipenda unaweza fuatilia, usipopenda usifuatilie, lakini baadaye kabisa.
Ya Mwenyezi Mungu wamekuja, kuna madhara yake. Wao walikuja kuonya. Sasa manabii tunakubaliana kwa Biblia na Qur'ani kwamba manabii walikuja kuonya watu, sawa?
Hapo nakubaliana na wewe sasa
Baada ya kuwa watu wamehitilafiana, sawa?
kabisa.
Sasa mtu wa kwanza aliyekuwa Muislamu ni nani?
Adam,
Aha. Sasa sisi Waislamu wa sasa tumekuwaje Waislamu? Mpe huyu sasa 5:3 Qur'an.
5:3 Qur'ani inasema hivi, 5:3 5:3 Qur'ani.
Nini?
Wewe mzee wa makarao hujalazimishwa kukaa hapo, acha makelele, enda ukafue nguo. Anasema leo nimekamilisheni dini yenu,
Nini? Qur'ani inatuambia, Mwenyezi Mungu anatuambia leo amekamilisha dini yake,
akutimizieni neema yangu,
akatimiza neema yake.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Nini? Mpe sasa. Sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu Mungu alitaka tuwe nini?
uwe Waislamu.
Naam. Ile sasa kwa Wakristo mpaka hapa nitakuwa mwenye kukoma. Maelezo zaidi mwalimu wangu atakuja kueleza Ukristo ulitokea wapi na umetokea tofauti wapi. Mwalimu, pale tafadhali mashukuru.
Kwa hivyo brother, Uislamu ulianzishwa na Mwenyezi Mungu na Uislamu wa kwanza ni Adam, kumaanisha Uislamu ulianza mbinguni. Nipe betri. Uislamu ulianza mbinguni.
Lakini Ukristo nao vipi? Ulianzia wapi? 11:25 Matendo ya Mitume
Hapo kwa gia tu utazipata. Matendo ya Mitume
11:25.
11:25.
Alafu jameni, nyinyi hamjaweka maiki mpya pia. Unajua ni muhimu sana hata nayo hiyo maiki inatumika ili tumpatie mwenyewe thawabu, mwenye kutoa maiki kama ile apate thawabu.
Tutanunua betri alafu kesho tutaweka inshallah. Tutazitumia hizo kesho inshallah. 11:25 Matendo ya Mitume.
Naam. Kidogo tunabadilisha betri. Haya, hapa mimi niko chonjo. Tunaangalia Ukristo sasa. 11:25. Saidi unazeeka. Sijui unazeeka vibaya ama vizuri. Walisema wahenga. Soma andiko.
11:25. Sisemi kitu.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
11:25 Matendo ya Mitume.
Aha.
Nimefika.
Safi.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha huyu bwana anaitwa Barnabas aliondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli kila mmoja anajua ni Paulo, ndiye kaokoka kwa mujibu wa Ukristo akaitwa Paulo. Ehe.
Hata alipokwisha kumuona
Hata Barnabas alipokwisha kumwona Paulo
akamleta Antiokia.
alimleta Antiokia. Ehe.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnabas na Paulo walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
walikusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi,
Paulo na Barnabas walifundisha watu wengi na wanafunzi.
na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. Wapi? Mpe. Huenda ukawa hujui Antiokia ni wapi, ama unaelewa Antiokia ni wapi?
Sijaelewa.
Antiokia ni sehemu ambayo kwa sasa inajulikana kama Taki. Unajua Taki?
Taki najua kabisa.
Hapo ndipo wanafunzi ama ndipo palipatikaniwa mara ya kwanza jina gani? Wakristo. Kumaanisha kabla ya hapo ilikuwa hakujulikani neno wala jina linaloitwa.
Ukristo.
Inaanzia pale Antiokia baada ya kufundisha Barnaba na nani?
Na Sauli
Wakati huo Barnaba na Sauli wanafundisha, Yesu yuko duniani ama yuko mbinguni?
yuko duniani pale pale, yuko mbinguni.
Kweli? Maana kwa mujibu wa Biblia aliyemtuma Paulo akapeleke ujumbe kwa imani ya Wakristo alikuwa ni nani?
Ni Mungu Mwenyezi
Aliyemtokea Sauli.
aliyemtokea Sauli. Hapo unanikanganya kidogo.
Hauna habari, mpe huyo maiki nikuelimishe. Hiyo imepita beyond. 9:3 kitabu cha nini? Matendo ya Mitume ama Wakorintho 9:3.
9:3 Matendo ya Mitume 9:3.
Matendo ya Mitume.
Inasema hivi, 9 mstari wake wa 3.
Ndio. Aha.
Inasema hata alipokuwa akisafiri, ikawa na karibia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Aha.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Aha. Mpe. Kumbe kwa mujibu wa itikadi na elimu ya Kikristo, Paulo anatokelewa na Yesu alipokuwa akienda wapi? Dameski, sawa?
Sawa.
Na wakati huo Yesu alikuwa ametoka wapi? Paulo hakuwa katika amangu ya wanafunzi 12 wa Yesu. Yesu alikuwa ashapaa juu mbinguni. Wakati Paulo anaenda Antiokia kufundisha watu wakaitwa Wakristo, Yesu alikuwa wapi?
Mbinguni.
Alikuwa mbinguni. So watu, hii dini ya Wakristo ama Wakristo ama Ukristo unaanza, Yesu.
Akiwa wapi?
Mbinguni
Ina maana Yesu akiwa duniani hakuna dini inaitwa nini?
hakuna dini ya Ukristo.
Hakukuwa na dini ya Ukristo.
Hebu niulize swali kufikia hapo.
Ndio,
Kulingana na maandishi ametoka tu kusoma saizi, inakuja ya kwamba ni Paulo ama Saulo alikuja akaanza mambo ya Ukristo, kumaanisha aliacha maneno yote yale yenye alitumwa na Yesu aje akafanya zake.
ndio, ndio kabisa, ndio. Paulo bado alikuwa yake, mpe maiki. Kitabu cha nini? Kitabu cha Warumi 2:14 kama sikosei.
Warumi 2:14 inasema hivi.
Ndio. Aha.
Warumi 2 mstari wake wa 14 inasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao
Ndio. Inasema nini? Ndio. Injili yangu.
injili yangu.
Ama soma Warumi 1:10, soma 1:7.
1:7 aya 1:7, kwa wote walioko Rumi.
Soma hiyo. Ndio. Paulo sasa anaandika barua. Anasema kwa wote walioko Rumi.
Inasema kwa wote walioko Rumi wapendao na Mungu walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yenu na kwa Baba Bwana wa Yesu Kristo.
Ndio. Kwa wote ndio. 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 Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima.
Aha. Ndio. Kwa nini? Mpe. Kumbe Paulo imani aliyokuwa akihubiri dunia nzima ni imani ya wapi? Ni imani kutoka wapi? Yaani yeye anapeleka mpaka Taki imani ya nini? Na ndiye baba mtakatifu wa kwanza alikuwa anaitwa Paulo, 4:15 wa Korintho wa kwanza. Huyu ndiye mafundisho yake ilikuwa kinyume na Yesu, na ndiye akaanzisha Ukristo kinyume na Yesu. Ingekuwa Ukristo dini, Yesu duniani angeacha Ukristo dini. Lakini Yesu anaondoka duniani, haijulikani Ukristo kwa sababu haikuwa dini. Aliyeleta Ukristo kuwa dini ni Bwana Paulo. Na ndio ukaanza kusambaa kutoka Rumi ukaja mpaka Kenya. Ndio unakuta kwamba Waroma, Roman Catholic ndio wengi, ndio walikuwa Wakristo wa mwanzo wengi, na ndio Ukristo wa kwanza, kanisa ya kwanza duniani, kanisa la Roman Catholic. Wacha na hao SDA. SDA ni ya juzi, imeanza 1919. 1980, 1850 ndio inaanza hii SDA. Imeanzishwa na mzungu, imeanza Marekani. Hapa Kenya imegawanyika, kuna Christ the Church. Hii ilianzishwa na Mmeru kule Chuka, ikagawanyika SDA mara mbili. Juzi juzi wakawa na vita pale Central Nairobi, ikagawanyika. Sasa hivi SDA pale ile, yani ile kubwa tena iliingia, kuna wanajiita manini, kuna jina wanajiita, waligawanyika tena mara mbili. Lakini Ukristo wa kwanza ulikuwa Ukatoliki. Soma.
Sijui nini watatu watakatifu, sijui wataia
Ndio. Hawachana hiyo, kuna jina wanaitwa.
Three angels. Inasema
Itakuja kwangu hilo jina.
kwa kuwa japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Paulo anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini Paulo anasema hamna baba wengi
walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
kwa njia mpe. Kumbe hata Paulo akawa baba wa kwanza wa nini? Injili. Na mafundisho ya Paulo almost 99% yanapigana na Yesu. Unajua hivyo? 99% ya ambayo ni Ukristo unapigana na Yesu. Moja hii hapo, sikiliza hapo. 99% ya mafundisho, tena yeye mwenyewe anakiri kupiga Kristo. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26:9.
Aya 26:9 inasema Matendo ya Mitume, kwani mimi mwenyewe
Ndio. Kwani mimi mwenyewe Paulo
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Kristo,
yani nitatenda matendo mengi ambayo yamepigamana na jina lake Yesu Kristo. Ehe.
Yesu wa Nazareti. Inasema, nami nikafanya hayo Yerusalemu,
Ndio. Nami nikafanya hayo Yerusalemu.
niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Wengi watasema ni kabla ya Paulo kuokoka, aliwafunga wengi katika magereza. Ehe.
nikiishi kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu mwenyewe.
Ndio. Na walipouawa, ndio unakuta hata wakati Stefano anauliwa, Paulo alikuwa yeye ndiye aliyeua wanafunzi wengi wa Yesu. Ehe.
Na mara nyingi katika masinagogi yote
Na mara nyingi Paulo akienda misikitini, alikuwa akienda misikitini kuwatandika watu.
naliwaadhibu,
Yaani
nikawashurutisha kukufuru,
Paulo alikuwa kazi yake kwenda msikitini kuambia watu wakufuru na kuwatandika ndani ya misikiti. Ehe.
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu.
Alikuwa akionea Waislamu ndani ya misikiti kama wenye wazimu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Paulo. Paulo alikuwa originally mpiga Kristo. Mpe.
Niulize,
Uliza.
kila mnabii ambaye alitumwa kuna kitu alikuwa akifanya kabla akuja kwa mnabii.
Ndio.
Hakuna mnabii ambao alizaliwa akiwa mnabii.
Iko manabii, kuna nabii amezaliwa akiwa nabii. Moja, Yesu amezaliwa akiwa nabii. Mpe hiyo mic. Msomaji, twende katika kitabu cha Qur'ani.
Mwalimu
Ngoja, ngoja, ngoja mwalimu.
Ndio.
Iko swali una wacha inapita hapa.
Hebu isipite.
Nilikuwa nataka kusema ya kwamba Yesu ndiyo alizaliwa akiwa mnabii, lakini hawa wengine, kuna wale wenye walikuwa ni wavuvi, kuna wale walikuwa wanafanya vitu tofauti tofauti,
Hata Yohana alizaliwa akiwa nabii.
lakini unabii yao ilikuja ikajulikana wakianza kufuata Yesu na kufanya yale yenye Yesu alikuwa akitaka. Swali langu ni kwamba mbona yale yenye Paul alifanya kabla hajaingia unabii ama hajakuwa unabii ndiyo imeongelelewa sana ili ifanye Ukristo yenye ilikuja na yenye Saul alileta iwe kitu kibaya sana kulingana na Qur'an?
Paulo hata alipokuja, yani alikuwa akiua watu kimwili. Aliposema amekutana na Yesu akawa muuaji kiroho. Yaani Paulo anaua mara mbili. Aliua kimwili, akadai ameokoka, akaanza kuua watu kiroho. Mpe hiyo maiki. Alifanya yote, yani alikuwa mkorofi kweli. Sikiliza Yesu anasema nini? 5:20 kwanza, tumchague Paulo kupitia kwa Yesu. Mathayo
5:20
5:20 Mathayo.
5:20 Mathayo.
Paulo ndiye ameharibu. Kama Paulo hangekuja, hata sisi tungekuwa tuhubiri, mngekuwa mmejaa misikitini. Huyu Paulo ndiye alikuja akakoroga kila kitu. Kama mwanaume ako na swali anakaa tu hapo.
Wanaume tunasema waje kwa meza,
Kuna kiti hapo unakaa tu.
mabinti ndio tunasema wanaandika karatasi ya swali, na si kwa ubaya, roho safi.
Ndio.
Inasema 5:20, maana nawaambia kwamba
Ndio. Ndio. Sikiliza, Yesu yuko duniani anasema, maana nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo.
na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Hebu mpe maiki. Yesu anasema ili tupate ufalme wa mbingu lazima kwanza sisi tuwe wajanja kuliko nani? Kuliko waandishi na nini? Upo na Mafarisayo.
Nipo
Ina maana waandishi na Mafarisayo tukiwafuata vile walivyo hatutapata ufalme wa nini?
wa Mungu.
Ili tupate ufalme wa Mungu lazima akili zetu zizidi za waandishi na kina nani? Mafarisayo, si ndio? Hebu tuangalie Paulo ndio tuone kama tukifuata Paulo tunaweza pata uzima. Mpe hiyo maiki. Matendo ya Mitume 23:6. Tunamalizia hapo katika Paulo hapo.
Matendo ya Mitume
23:6.
23
Sita. Na kama kuna mwingine pia mwenye swali anakaribishwa, usije mkasema yuko pale anauliza. Kama wewe una swali njoo, hatakuulizii yule, anauliza yake. Soma andiko.
Paulo alipotambua
Paulo alipotambua
ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
akapaza sauti katika ile baraza akasema,
Paulo akapaza sauti yake katika ile baraza akasema,
ndugu zangu, ndugu zangu,
ndugu zangu, ndugu zangu, nani mpe?
mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Paulo anasema yeye ni Farisayo, mtoto wa nani?
Wana wa Farisayo,
Na Yesu anasema haki zetu zisipozidi za Mafarisayo hatutapata nini?
uzima wa milele,
Kwa hivyo ukiwa wewe hauna akili kuliko Paulo hauwezi pata nini?
uzima
Kwa sababu Paulo ni nani?
ni Mfarisayo.
Pili ni nani? Mpewe maiki.
Ngoja kidogo. Sasa inaniacha, inafaa niingie kazi.
Kabisa, na nataka uingie kazi kuwa Muislamu.
Uamuzi wa kuungana na Uislamu ama Ukristo haikuangi uamuzi yenye mtu anakutana tu naye njiani na anaingia Uislamu ama Ukristo. Ukiingia kwa Ukristo hivyo ama Uislamu hivyo, hivyo ndio venye utatoka.
Sawa kabisa, ndio.
Hii tu ni mwanzo. Nikisikia kutakuwa na mafundisho mahali, bado nitakuja, nitakuwa na maswali zaidi ya haya yote nimeuliza.
Kabisa.
Nikikuwa convinced kabisa, I'll be a good Muslim.
Inshallah. Karibu sana.
Karibu tena.
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Angalia mtu ambaye anachelewa kabisa.
Uliza swali lako.
Hebu nione Wakristo wa kweli wako wapi? Ai, kwani wameenda? Wamesilimu silimu? Ha ha ha. Hebu nione Wakristo wa kweli. Yuko mmoja pale, pande hiyo wamesilimu silimu, hatuwaelewi. Hebu njoo nisalimie Bwana. Njoo, njoo, njoo. Kuja. Kuja tu. Kuja. Wengine wamesilimu hapa. Yaani Wakristo hapa kweli hapa hakuna Ukristo. Hapa ni Uislamu tu. Habari gani?
Salamu.
Unaonaje? Mimi nataka ukuwe Muislamu, wasemaje? Yaani nakukaribisha
Kwa Muislamu sioni kitu tofauti sana kwa Mkristo, maanake sisi wote tunamwabudu Mungu.
kabisa. Hebu njoo kidogo msalimie yule kijana mwenye kanzu ya yellow. Azeeki kabisa, ako na miaka 79 na bado yupo. Mkaribishe hapo. Mkaribishe kidogo tu. Hebu tena nione Waislamu pande hii. Mko shida. Hebu nione Wakristo. Hapo pale kunaye anaandika notebook badala haja aulize swali. Njoo ulize swali lako. Karibu ulize swali. Notebook wewe ni dume bana. Tena Kisumu, wanaume wa Kisumu tunajua ni wanaume. Alafu wewe unajificha ficha hivi. Hapa ndipo kuna vidume. Hebu mpatie hiyo mic. Ndugu yangu umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Harrison.
Harrison. Harrison, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Kwa kulingana na machache ambao najua kwa kuhusu dini, sijakuja kubishana, nimekuja tu kusalamia vile ulikuwa umeniita nije na wasalamie.
Hata sisi hatubishani, tunashauriana.
But kitu ambao najua tu, dini bora ukiwa mtu yote ambao ameamini Mungu, juu hatufati dini, yanatupeleka pale ni kutii sheria ya Mungu na kufuata matendo ya Mungu.
Ndio. Sio dini.
Ukifuata dini ufanye ni dini nataka hiyo si dini.
Kwani dini ni nini? Unajua unaweza sema kitu kwa sababu haufahamu. Na ni vizuri kusema kitu ukiwa unafahamu. Dini ni nini? Nini tafsiri ya neno dini?
Sasa kulingana na mimi Unajua siko sawa Kiswahili vizuri.
Oh, so hauko sawa Kiswahili vizuri. Mimi naomba nikuletee Ustadh Hamza akueleweshe, akujulishe dini ni nini. Na nani anataka kusilimu kwanza? Nani anataka kuwa Muislamu? Jamani, jadumu, unataka kufa bila kuwa Muislamu, uende jikoni ukapikwe? Kama hutaki kupikwa unakuwa Muislamu. Mungu anapika watu siku ya Kiyama. Unachemka, unatoka gozi, unarudishwa, unarejeshwa, unarejeshwa, ukirejeshwa. Mungu atuepushe na hiyo adhabu, lakini sharti ukuwe Muislamu. Hebu msikilize Hamza hapa.
Nashukuru mwalimu wangu. Kwanza mimi nataka niweke watu kwa practice kidogo hapa. Waislamu mkono juu. Waislamu. Waislamu peke yetu mkono juu. Asante sana. Shusha chini. Haya, Wakristo mkono juu. Wako wawili so far, watatu, wanne, watano. Haya, shusha chini. Wale hawana dini mkono juu. Haya, kuna jamaa hapa hata hajijui. Hajui kama ni Mkristo, hajui kama ni Muislamu wala dini hajui kama ana. Haina shida. Brother, unaitwa nani bro?
Naitwa Harrison.
Harrison.
Yeah.
Wewe unajua maana ya dini?
Ah, sijajua vizuri.
Hujui maana ya dini?
Sijajua vizuri.
Na kwa nini ulikuwa unazungumzia juu ya dini na ili hali hujui? Wewe ulikuwa unasema kwamba dini haifanyi nini?
Okay, unaweza kunifafanulia vizuri ndio nijue, ndio tuanze, ndio niulize tena zaidi.
Kwanza katika Timotheo wa kwanza 6:20 nasema hivi, mwalimu msomee.
Timotheo wa kwanza 6:20 inasema hivi.
Nini?
Timotheo wa kwanza 6 aya yake ya 20.
Naam.
6:20 Timotheo wa kwanza. Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana.
Timotheo. Mpe. Kwanza Biblia inatuambia mtu kama afatii maneno ya dini, ina maana yote anayozungumza hayana nini? Brother, usiende shule saizi.
Sina. Sina.
Usiende shule saizi. Huyu anaenda tuition jioni sa. Brother, watakuandikia mahali.
Yeah.
Wacha niagizie mtu akuwa anakuandikia alafu utaenda nayo nyumbani, sawa? Utaenda fanya research nyumbani mwenyewe taratibu.
Unasoma pia mimi nikisoma yangu. Nyinyi mnafanyaga aje?
Haiwezekani. Hauwezi, you can't
Sasa mbona umekuja kufundisha? Hata mwalimu sasa anafundisha kwa shule, lazima kuna reference books ndio unafaa angalie.
Sasa Yesu vile vile kuna kitu anasema 6:24 Mathayo, sikia. Mpe huyo mic. Da.
6:24 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili.
Nini? Mpe. Yesu anasema huwezi kutumikia nini?
Mabwana wawili.
Sasa siwezi kuwa nafunza alafu wewe pia unafunza. Ni ngumu. Lazima mmoja wetu awe mwalimu na mmoja awe mwanafunzi.
Unajua wewe si Yesu sasa.
Da. 11:29 Mathayo. 11:29 Mathayo.
Siwe ni Yesu mweusi.
Huyu hajui tu.
11
Ehe. Huyu ana habari.
11:29.
Ehe.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Now mpe. Yesu anasema tujitie nira yake. Unajua maana ya nira?
Sijui.
Unajua?
Sijui.
Ehe, ina maana anasema tujifananishe na yeye. Umenipata vizuri? Na tujifunze kwake. Yeye Yesu anatuambia tujifunze kwake, anasema uwezi ukahudumia mabwana wangapi?
Mawili.
Ina maana mmoja utakuwa unafanyaje? Unadanganya. Sasa mimi siwezi kuwa nafundisha alafu wewe unafanya research. Afadhali useme kwamba hayo maandiko tunasema wakuandikie mahali, baadaye ukabidhiwe uende useme ufanye nayo research nyumbani.
Okay, twende mbele, twende mbele.
Asanti. Nimekwambia katika Biblia Timotheo wa kwanza 6:20 nasema, Timotheo anaambiwa, Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini, yasiyokuwa na maana. Ina maana kama hufanyi maneno ya dini, unafanya maneno yasiyokuwa na nini?
Mama.
Ina maana mpaka saizi umesema unaitwaje brother?
Harrison.
Kusema hivi Harrison, kuanzia kwa utoto mpaka ufike mtu mzima uwe hivyo, hujafanya kitu cha nini? Cha dini, sawa?
Siwezi kujua hapo.
Uzaliwe hujawahi kuwa na kitu cha nini?
Si tuanze polepole juu
Si tuko pole pole, kwani tuko haraka haraka?
tuanze na dini. Swali ilikuwa ya kwanza, dini ni nini?
Mimi nakuuliza, ndio mimi nataka kabla subiri, kabla nikupeleke kwa mafunzo, lazima tuende hapa kwanza tukubaliane kwa hichi.
Sasa
Kwanza kuanzia kwa utoto, hujawahi fanya kitu cha nini?
nitasemaje na sijajua chenye dini chenye
Wewe umesema dini haina maana.
sijawahi sema kitu kama hiyo.
Ulipokuja uliposema dini haifanyi nini? Si ulisema dini haifai? Ama anamegeuza statement. Mwanafunzi mzuri huyu atakuwa anabadilisha badilisha post, tutajua tu kama wewe muongo ama mkweli. Brother,
Dini iko na maana sana.
dini katika Qur'ani inasema hivi, 3:99 Qur'an. Sasa wacha tukutie chuo ndio upate kuelewa.
3:99. Inasema hivi Qur'an, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Ehe. Mpe. Qur'ani imeita dini kwamba ni nini? Ni njia. Sawa brother? Umesikia eh? Ni mfumo wa maisha. Ufanye usifanye mzaha. Kama hutaki kukaa hapo unaweza toka tu brother.
Fundisha, fundisha.
Usifanye mzaha, maana sisi ni watu wazima na tumetoka mbali sana kuja kufanya mzaha na wewe hapa. Sawa brother?
Hapa tunafundishana, mnanifundisha na najua pia mimi mkubalie pia cha nawaambia kama ni uongo ama ni ukweli pia mnani correct.
Ehe. Sasa si mpaka saa hizi kuna mahali umepata tumeongea urongo?
Si ni hiyo? Hapa ndio tumeanza sasa kufundishana hapa hapo kwa dini hapo ndio nilikuwa nataka unifafanulie dini ni nini. Si hiyo ndio ilikuwa first topic ambapo amesema ndio njia.
Na si nilikuwa nafafanua dini na wewe huku unanong'oneza. Ina maana mimi unanipumbaza.
Ni tuko sawa.
Umenipata vizuri?
Kwa pamoja kabisa.
Unajua maana ya dini? Umejua maana ya dini? Ndio kama ulikuwa unasikia. Umejua maana ya dini?
Fuata mfano wa Mungu, njia ya Mungu.
Umeona sasa? Mimi nafundisha, wewe unafikiria mambo yako. Narudia tena kwa mara ya mwisho, 3:99 Quran. Sikia. Usifanye mzaha kama hutaki kukaa hapo, hakuna mtu amekulazimisha brother. Hapa tumekuja kufundishana. Kuna wengi ambao wanafaidika kwa yale ambayo tunaulizana hapa. Ukiona kwamba wewe usijione kwamba you are so much important, you are not. You are not. You are just like a candle. We are just using you for light. But at the end of the day utaisha, utateketea. 3:99 Quran. Soma.
Sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe. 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 Umesikia? Mpe sasa. Imesema njia ni nini? Ni dini. Sawa? Ina maana ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu, ina maana anafata njia ya Uislamu. Sawa ndugu yangu? Sawa.
Sasa niko na swali.
Uliza sasa, uliza.
Nataka nielewe vizuri. Unajua hapa unanifundisha na unafundisha wengine juu nilipouliza swali ama nikiuliza swali unijibu ama unicorrect, you're almost correcting whoever is here that doesn't know the road.
Very true.
So ukinifundisha with the bitterness, with the harshness, I don't think if it can be profitable to any of us.
I won't be laughing at you.
Unaona?
Excuse me, I won't be laughing with you like your teacher at school. No one, no teacher, there is no teacher that laughs with the class when he or she is teaching. Seriously.
But unajua when Jesus
Sikiza. Ikifika time ya mzaha, tunafanya mzaha. When it's time for making issue serious, we make it serious. Sawa ndugu yangu?
na ya sawa, but pia mwalimu akienda darasani hawezi kuwa mkali kwa mtoto kabla hajamfundisha chenye anafaa afanye.
Asante. Mtoto kama ni mtukutu kwanza unamfukuza nje, akaote juu, akaote juu huko.
Depends also.
Sawa eh? Sasa ndio mimi nakwambia wewe ni mtu mzima na sisi ni watu wazima. Hapa tutakuja kufanya matani.
Sasa swali lingine niko hapa.
So uliza swali.
Hii njia hii ndio nataka tena nijue kabisa kabisa njia gani njia nimesikia kweli the word road.
Njia gani? Njia ni wicho, yani njia iko aje?
Tumesema hapa kwamba kuna Uislamu na kuna Ukristo na kuna njia zingine tofauti ama dini zingine tofauti.
Oh, nimekupata.
Maana ya dini ni mfumo wa maisha ama ni njia ambayo wapasa wewe kuishi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu ama kuelekea kwa mambo ya dunia.
Nimekupata.
Umenipata vizuri? Ni mfumo wa maisha, yani it's a courage ama ni chombo ambacho kinakuelekeza ima uende kwa njia ya Mwenyezi Mungu ama uende kwa njia zako mwenyewe. Ndio dini. Sasa hapa kunapatikana kwamba kuna Uislamu na kuna Ukristo. Umepata vizuri?
Nakupata.
Kati ya hizi mbili haiwezi kuwa kwamba zote mbili ni zimetoka kwa Mungu. Lazima moja hapa itakuwa imetoka kwa Mungu na moja imetoka kwa Shetani. Umepata vizuri?
Nakupata.
Sasa ili tuweze kuelewana ni tuelewe kwamba ni kati ya Uislamu na Ukristo ipi imetoka kwa Mungu na ipi imevumbuliwa na watu. Tumeelewana hapo eh?
Tuko pamoja hapo.
Ehe. Sawa. Sasa mimi nataka nikuulize, wewe ni Mkristo, sawa?
Ni sawa.
Kwa nini wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo kulingana na mwalimu ambaye alinifundisha na akaniambia ukifuata hii njia ndio utakuwa unaitwa Mkristo na utafika ulimwengu wa Mungu.
Naam. Mwalimu wako exactly.
Utauona. Pastor wangu.
Umesema pastor. Je, mama na baba nyumbani?
Mama na baba nyumbani pia kusaidia sana. Ndio the first teachers at least kusaidia mtoto akue akiwa anajua jinsi unavyoishi.
Asante. Kwa maana hiyo mama yako na baba yako ndio the first teacher, sawa?
Yes.
10:36 Mathayo. Sikia. Tunaelekea tunamalizia sasa. 10:36 Mathayo, haraka haraka tunamalizia.
10:36 Mathayo
Inasemaje?
inasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Nini? Na adui za mtu mpe.
Twende
Biblia inasema adui za mtu ni wale wa wapi?
manyumbani mwake.
Wewe nyumbani pale kuna nani na nani?
Mama na baba.
Ina maana mama na baba ni maadui zako kwa mujibu wa nini?
Lakini sasa hapo sikubaliani hapo sasa.
Utakubaliana. Mwalimu mwingine umesema pia ni mwingine, umesema ni nani?
Pastor,
Mchungaji. 56 Yeremia.
si twende hapa pia pole pole.
Ya, tunaenda polepole lakini wakati ni huu tukubali. Simia nazungumzia watu walimu wako. Mchungaji 56 Yeremia.
56 Yeremia inasema hivi 56, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Nini? Yeremia. Watu wangu wamekuwa kondoo aliyepotea.
wachungaji wao wamewapoteza.
Mpe. Wewe umetuambia mchungaji amekufanyaje?
Ananifundisha
Ina maana Biblia inasema mchungaji amekufanyaje?
hapo. Nadhani waulize pia. Nadhani waulize swali.
Uliza.
Nadhani waulize swali kwa hao katika pale ati adi wako
Ni wa nyumbani mwako.
na nyumbani mwako, ambapo nyumbani tunapata baba na mama. Sasa ile baba anakulea, asipokulea vizuri utakuwa mharibifu au mpotofu.
Exactly.
Asipokulea poa, akikulea poa utakuwa mtu straightforward. Whereby mzazi before hata wewe mwenyewe, mimi na wewe tukutana hapa, lazima nipitie kwa mkono wa mzazi.
Naam. Naam.
Na mzazi lazima aniambie, lazima utii wakubwa wako.
Hiyo ni
Sio wazazi kusema hivyo.
kama bado
Ama mai kwambia unafanya ndio ibe kwa jirani, unafanya ndio nini, unaenda mai ambia mtoto wako hivyo.
ni kweli wewe si ni mzazi kwenu?
Mimi ni mzazi kwangu, si kwetu.
Wewe ni kwako eh? Ina maana imeshafika wakati ambapo wewe umejitoka kwa wazazi ukaenda ukakuwa mzazi, si ndio?
Mzazi kwangu kivyangu.
Na sasa mimi nakuuliza, baba yako ndiye anakuambia umnulie sister skirt na nini? Baba yako ndiye anaambia umnulie mume wako mke wako mavazi?
Hapana, mimi mwenyewe kama mtu mzima nafaa nijue bibi yangu anafaa nataka kitu fulani.
Ina maana unatumia akili zako mwenyewe?
Wakati wa kupotezana na baba na mama umepita. Na Yesu alipozungumza alizungumza kidini, Kwamba yeye ni bora kiimani kuliko baba na mama. Sawa brother?
Pamoja
Sio kwamba Yesu alitaka tu pengine alikuonesha usifuate baba yako. Anaonesha tu ubora wake ni mkuu kuliko wa baba na nini.
na mama
Na ni ukweli Yesu si ni bora kuliko baba na mama?
saidia wote.
Sasa hiyo ndio alitaka ujue. So tupatane kesho tujue zaidi ya hapo alitaka ujue nini huko. Kwa machache, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wajue haki ni haki na waweze kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na waweze kuepuka.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie amani sasa mpaka tutakaporejea tena viwanjani katika kutangaza dini yake.
Amin. Amin.
Ajalie iza katika dini yake.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.